Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa baraka na neema ambayo Mungu ametupa. Leo ni siku nyingine ya baraka. Ninakukaribisha mtu wa Mungu popote ulipo, popote ambapo unatusikiliza, ninakukaribisha kwenye kipindi hiki cha ukombozi wa familia. Na katika kipindi hiki cha ukombozi wa familia, jina langu mimi ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme kutoka kwenye huduma ya ukombozi wa familia, na huduma ya ukombozi wa familia iko Sinza kwa Remi, Dar es Salaam, pale Sinza kwa Remi. Unafika kituo kinaitwa Azania Hoteli, na ukifika pale Azania Hoteli utaona kituo kinaitwa Sinza kwa Remi. Unashuka pale Sinza kwa Remi utaona Azania Hoteli, na ukiona ile Azania Hotel utafuata ile barabara ya Azania, mtaa ule wa Azania, na unashuka nao moja kwa moja, na hema la maombi unalikuta mbele. Hema la maombi liko mbele yako. Karibu sana. Tunakutana kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tunakutana kwenye hema la maombi. Muda ni kuanzia saa 10 za jioni. Na kwa nini huwa ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili na ni muda wa jioni peke yake? Kwa sababu huduma hii na hema hili la maombi ni kwa ajili ya watu wote wa dini zote, wa kabila zote na mataifa yote. Kwa hiyo ndio maana tunakutana jioni, kwa sababu watu kutoka dini mbalimbali, makanisa mbalimbali, tunakutana pale kulitia jina la Bwana, kumuita Mungu atufungue na Mungu atusaidie katika familia zetu. Kwa hiyo tunakutana pale watu ambao wana kiu na mzigo wa kumuona Mungu kwa ajili ya familia zao, watu ambao wanatamani kumuona Mungu. Unatamani kumuona Mungu kwenye familia yako, unatamani Mungu afanye jambo kwenye familia yako. Kuna mambo mazito na magumu ndani ya familia, kuna vifungo, kuna maagano ambayo yamekutesa kwenye familia yako kwa muda mrefu, na umefika wakati ambao ungetamani kumuona Mungu, ungetamani kuona Mungu anafanya, ungetamani kuona Mungu anaifungua familia yako. Basi ninakukaribisha kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia Ijumaa ya wiki hii, Jumamosi pamoja na Jumapili kuanzia saa 10 za jioni. Na pale mwishoni nitakutajia namba ya simu ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutuma ujumbe ama kutuma maombi kwenye namba hiyo ya simu na namba yako, namba hiyo ya simu. Lakini sasa nikukaribishe na wiki hii kile ambacho Mungu ametupa neema ya kujifunza, nitakusomea neno la Mungu hapa kwa ufupi, na baadaye nitapata muda wa kuomba na wewe. Naomba niombe na wewe kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, uwezo na mamlaka, asante kwa damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu, damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza mahali popote alipo. Ninauliza neema na kibali na nguvu zako kuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Fungua akili zetu na fahamu zetu ili tukapate kuelewa kile ambacho Mungu umekusudia tuelewe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Mtu wa Mungu, tumekuwa na maombi maalum, na wiki iliyopita nikufundisha kwa habari ya kuombea ndugu zetu wa damu, na tulikuwa na kongamano la baraka wiki iliyopita ambalo lilikuwa ni kongamano kwa ajili ya kuombea ndugu zetu wa damu, wale ndugu zetu ambao tumezaliwa pamoja, na tumekuwa tumeona jinsi ambavyo adui ameachilia mafarakano mengi na vita nyingi kwenye familia, na tumekuwa na muda wa kuombea ndugu zetu, lakini pia tumekuwa na nafasi ya kuwaombea watoto wetu kwa sababu na wao ni ndugu, ili waendelee kuwa na umoja na mshikamano. Mungu ametupa neema ya kuendelea kutazama ujumbe huu wiki hii, na wiki hii kuanzia kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutakuwa na maombi maalum ya kuharibu madhabahu za kifamilia zinazosababisha vita kwa wanandugu ama kwa wanafamilia. Nazungumzia madhabahu za kifamilia, miungu ya kifamilia ambayo inasababisha magomvi, inaleta mafarakano, inaleta chuki, inaleta uadui, inaleta umasikini ndani ya familia. Kuna madhabahu za kifamilia ambazo ndizo zinasababisha. Unajua mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, unaweza ukaona kwenye familia yako watoto wako hawapendani, unaona familia yako watoto wako wanagombana, unaona wanamwaga damu. Unajua familia ya Adamu na Hawa watoto wao walimwagana damu kabisa, yani kwa maana ya kwamba Kaini alimuinukia ndugu yake Habili na akamuua kabisa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 unakutana na habari ya hawa ndugu wawili ambaye ni Kaini na Habili, ambapo unakuta Kaini alimuua ndugu yake Habili kwa sababu ya wivu, akamwaga damu ya ndugu zake. Na hata leo ipo hiyo, wako watu wanachukiana kwa kiwango cha kumwaga damu. Yuko mtu sasa hivi akipewa nafasi ya kuua mtu ambaye atatamani kumuua ni ndugu yake wa damu, ni kaka yake wa damu, ni nini, ni ndugu yake. Kwa hiyo unakuta kuna madhabahu, kuna maroho. Usifikiri kwamba hii vita, hizi chuki ambazo ziko ndani ya familia, hii vurugu ambayo iko ndani ya familia, haya magomvi ambayo yako ndani ya familia, usije ukayaangalia kwa macho ya damu na nyama ukafikiri kwamba ni mambo ya kawaida. Hapana, hizi ni madhabahu za miungu, madhabahu za adui ambazo zinafanya Kazi ndani ya familia zetu. Kwa hiyo unakuta familia nyingi wana ndugu, kuna vita kati ya ndugu wa damu, kuna magomvi kwa ndugu wa damu, kuna mafarakano kwa ndugu wa damu, kuna chuki ya ajabu kwa ndugu zetu wa damu, kuna uadui ambao sio wa kawaida. Hatuwezi kukaa pamoja kama ndugu wa damu tukaongea, hatuwezi kukaa pamoja kama ndugu wa damu tukafurahi, hatuwezi kukaa pamoja kama ndugu wa damu tukapigiana simu tukacheka tukawa na amani kama ndugu wa damu. Hatuwezi kusaidiana kama ndugu wa damu. Wewe unaona ni jambo la kawaida, lakini mimi nataka nikuambie mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, hilo sio jambo la kawaida, ni adui, ni vita, ni madhabahu. Na mimi nataka kushughulika, badala ya kuona huyo kaka yako kwamba hakupendi, huyo ndugu yako kama hakupendi. Na mimi nilikwambia kitu kimoja, mtu wa Mungu unayenisikiliza, kama unaona ya kwamba wewe na ndugu zako wa damu hampatani, usifikiri watoto wako watakuja kupatana, kwa sababu hiyo mbegu ya upendo ya amani haipo kwenye familia yako. Hiyo laana na hicho kifungo ambacho kimewatesa ndugu zako wa damu, hayo matatizo, hiyo roho ambayo imefuatilia ndugu zako mpaka kuna mafarakano, hamwezi kuwa na amani, hamwezi kuongea, hamwezi kufurahi. Nataka nikwambie hiyo roho itakuja juu ya watoto wako pia, na watoto wako hawatakuwa na amani, kwa sababu leo unawaona pengine ni wadogo, lakini kama wewe hauna amani na ndugu zako wa damu, hiyo roho itaendelea kutawala hadi watoto wako hawatakuwa na amani, hawatakuwa na upendo, hawatakuwa na furaha. Kwa hiyo ni lazima tukubali kushughulika na hizo madhabahu za kifamilia ambazo zinaachilia uadui, zinaachilia chuki, zinaachilia mafarakano ndani ya familia zetu. Tuhakikishe kwamba tunakwenda kinyume na hizi madhabahu ili tuweze kupona. Maana tutakapopona sisi na watoto wetu watapona, na familia yetu itapona, na ndugu zetu watapona. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini, mtu wa Mungu? Nataka kusema kwamba maroho haya ya kumwaga damu, kuna madhabahu ambazo zinaleta na familia inapokuwa ina mafarakano, ina chuki, ina kumwagana damu, mafanikio kutokea ni ngumu sana. Kwa sababu kila mtu anapambana kivyake, kila mtu anapambana kwa upande wake. Mafanikio kutokea ni ngumu. Kama watoto wako hawana amani, hawana upendo, hawana umoja, hawana ushirikiano, kufanikiwa inakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe una shida 10,000, ndugu yako angeweza kukusaidia, lakini yule hawezi kukusaidia kwa sababu huwezi kumuomba, huwezi kuongea naye, huwezi kuzungumza naye. Nataka nikuambie mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, Yesu Kristo kwenye kitabu cha Luka ile sura 22 ule mstari wa 32, Yesu Kristo alimwambia Petro ya kwamba ninakuombea wewe ili wewe utakapoimarika ukawasaidie, ukawaimarishe ndugu zako. Yesu alimtuma Petro kwenda kuwasaidia ndugu zake. Alimtuma Petro kwenda kupambana kwa ajili ya kuwaponya na kuwaokoa na kuwapigania ndugu zake wa damu. Utakumbuka habari ya mtu mmoja anaitwa Ibrahimu kwenye Biblia ambaye ndugu yake alishambuliwa. Lutu alishambuliwa na maadui, wakamvamia Lutu, anataka kumwangamiza. Wanamvamia Lutu na mali zake na mifugo yake. Lakini kaka yake ambaye ni Ibrahim alituma vijana wake, akatuma jeshi lake liende kumsaidia, liende kumkomboa Lutu, liende kumkomboa mdogo wake. Ndicho kitu ambacho kinatakiwa. Nini ambacho kinatakiwa? Ndugu kwa ndugu wasaidiane, ndugu kwa ndugu wabebane, ndugu kwa ndugu washikane. Unapokuwa na shida, unapokuwa na tatizo, mtu wa kwanza wa kufikiria kwamba akusaidie awe ni ndugu yako wa damu. Watoto wako wanapokuwa na matatizo, mtu wa kwanza wa kumfikiria awe ni kaka yake, awe ni dada yake. Awe ni dada yake kwamba okay, awe ni dada yake kwamba mimi nina kaka yangu atanisaidia, nina dada yangu atanisaidia. Lakini leo tunafurahia kusaidiwa na ndugu baki kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zetu hawa wa damu kuna mafarakano, kuna magomvi, kuna wivu, kuna chuki, kuna uadui, kuna kumwagana damu, kuna umasikini wa kutupwa ndani ya familia zetu. Mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, nataka nikukaribishe kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia wiki hii kwa ajili ya kushughulika na kila madhabahu ambazo zimeshikilia. Nyuma ya huo uadui kwenye familia yako kuna madhabahu imeshikilia. Nyuma ya hiyo chuki iliyoko ndani ya familia yako kuna madhabahu imeshikilia. Nyuma ya huo uadui ambao uko ndani ya familia yako kuna madhabahu za kuzimu ambazo zinashikilia. Kuna mamiungu ya kifamilia ambayo yanashikilia hiyo vita, yanashikilia hiyo madhabahu. Nyuma ya hiyo ya hayo mafarakano, hayo magomvi, nyuma ya hiyo roho ya kumwagana damu, Wa damu anapigana nyuma ya hiyo roho ya ndugu wa damu, kuto kuwasiliana, kuto kuongea, kuto kuwa na amani, kununiana, kuto kuonana. Yani ndugu wa damu wanakutanishwa na misiba, wanakutanishwa na sherehe. Tena mwingine anasema kwenye hiyo sherehe kama fulani atakuwepo mimi sitakuwepo, kwenye hicho kikao kama kaka yangu atakuwepo mimi sitakuwepo. Kaka yako wa damu. Nyuma ya hayo mafarakano adui amekaa. Adui amekaa hapo, adui amejificha hapo, adui amekaa pale. Nataka tuje kwenye maombi kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kuomba, kushughulika na hiyo madhabahu, kuivunja hiyo madhabahu. Acha kumuona kaka yako kama adui yako, acha kumuona ndugu yako kama ni adui yako. Wewe shughulika na kilichoko ndani, shughulika na ile madhabahu ya kifamilia ambayo hiyo kazi yake ni kukwamisha, ni kuvuruga, ni kuharibu hiyo familia, ni kuleta magomvi na mafarakano. Twende tukaipiga hiyo madhabahu, twende tukaiangushe hiyo madhabahu, twende tukaiharibu hiyo madhabahu, twende tukaing'oe hiyo madhabahu. Tunaposhughulika na hiyo madhabahu, ndugu yako atapona, amani itarudi, upendo utarudi, furaha itakuwa. Kwani kuna faida ipi ya hizo chuki kutawala familia zetu? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, njoo kwenye hema la maombi wiki hii, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kesho Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili, ninakukaribisha kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia ambalo liko Sinza kwa Remi. Unakuja mpaka pale Sinza kwa Remi, njoo mpaka Sinza kwa Remi. Ukifika pale Sinza kwa Remi utaona Azania Hotel, na ukiona ile Azania Hotel fuata ile barabara ya Azania Hotel, na mbele ya ile barabara utaona hema la maombi ya ukombozi wa familia. Njoo mpaka Sinza kwa Remi. Unapofika Sinza kwa Remi utaona Azania Hotel, fuata ile barabara ya Azania Hotel na mbele yako utaona hema la maombi. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya wiki hii kuanzia saa 10 jioni, saa 10 jioni wepo pale hemani. Kuna watu ambao tutakuwepo pale, watumishi wa Mungu, tunaweza kuonana na wewe mmoja mmoja, tukazungumza na wewe, tukaomba na wewe, tukajua familia yako ikoje na tukakuombea, na Mungu atakusaidia. Njoo kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia kesho Ijumaa, na Mungu atakuhudumia, na Mungu atakufungua, na Mungu atakutendea jambo, na Mungu hatakuacha. Na ninakupa namba ya simu ambayo unanitumia ujumbe sasa, na kama unatamani kuja kwenye hema, niambie mtumishi, nitakuja. Andika tu message kwamba kesho nitakuja, kesho nitakuja, nione kwamba utafika kesho kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia. Lakini unaweza ukanitumia ujumbe kunieleza kwa habari ya familia yako, ndugu zako, majina ya ndugu zako, ili tuendelee kuwaombea na ili tuendelee kuwaweka kwenye box la maombi. Wiki iliyopita watu wengi wamenitumia majina yao na majina ya ndugu zao. Nataka nikwambie tunakuombea, tuko pamoja na wewe, tunakuombea, hauko peke yako. Lakini pia tunakushauri kwa ulioko Dar es Salaam, njoo kwenye hema la maombi pale Sinza kwa Remi tuweze kuomba pamoja. Ni bora tunapoomba pamoja kuliko unapoomba nyumbani na sisi tunakuombea peke yetu. Lakini unapokuja kwenye hema la maombi tunapata muda wa kuonana ana kwa ana na kuomba pamoja, na Mungu atashughulika. Lengo letu na kiu yetu ni kuona familia yako inaponywa, familia yako inafunguliwa, familia yako inawekwa huru, watoto wako wanawekwa huru, amani inatawala, upendo unakuwepo, amani inakuwepo, kunakuwa na mshirikiano, kunakuwa na mshikamano. Ndiyo kiu yetu, kwa sababu hatuwezi kumwacha adui akawa mshindi. Sababu sisi tunapogombana, tunafarakana, tuko kule, adui anafurahi sana, adui anashangilia sana, kwa sababu shetani kazi yake ni kuleta mafarakano. Lakini Yesu Kristo yeye ni mfalme wa amani, yeye ni mfalme wa amani. Mahali ambapo amani haipo, manake adui anatawala pale. Acha tumruhusu Mungu ashughulike na kuponya familia zetu. Mtu wa Mungu, ninakukaribisha. Namba yangu ya simu ni 0718 511417, 0718511417. Karibu kwenye hema la maombi, mtu wa Mungu. Lakini nataka nikuonyeshe mambo machache, mtu wa Mungu, tunapoangalia kwa habari ya familia zetu kufunguliwa na madhabahu ambazo zinakwamisha familia. Nataka nikwambie, mtu yoyote ambaye anataka kufanikiwa kwenye maisha yake, mtu yoyote ambaye anataka kuinuliwa na kubarikiwa, madhabahu ya kwanza ambayo inampinga huyu mtu ni familia. Yaani mtu anapotaka kufanikiwa, unataka kuwa bilionea, unataka kuwa milionea, unataka kufanikiwa kwenye biashara, unataka kuolewa, unataka uwe na amani, unataka uwe na furaha, unataka usome. Yaani vita ya kwanza inayoinuka kuua ndoto za mtu ni ile madhabahu ya familia. Habili alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mtu mwenye haki, alikuwa ni mtu anayempenda Mungu, lakini madhabahu ya familia ilimsimamisha Habili Ilimsimamisha Kaini kumuua mpaka akamuua ndugu zake. Usifikiri Kaini ni kichaa tu aliamua kumuua. No, no, no. Kuna nguvu ilikuwa nyuma. Usione mtu anaenda anajiua, mtu anaenda anajinyonga, mtu anaamua kutokumsalimia ndugu yake, mtu anaamua kumpiga ndugu yake au mama yake au baba yake, anampiga makofi, anampeleka. Usifikiri ni yeye. No, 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 no. Tusiende hivyo. Kuna adui yuko nyuma, kuna adui anafanya kazi, kuna madhabahu inafanya kazi. Listen, Yesu Kristo alikuwa na Petro wakati fulani. Yesu anazungumza, akanaeleza, jamani, unajua nitaenda nitakamatwa, wataniteka, wataniua. Petro akamwambia, hapana Bwana, hawawezi wakakuua. Yesu alimwambia Petro, kaa nyuma yangu shetani. Alimwambia hilo neno ya kwamba kaa nyuma yangu shetani. Swali ninalokuuliza, hivi Petro alikuwa shetani pale? Petro alikuwa ni Petro yeye, lakini nyuma yake adui alikuwepo, kwenye maneno yake, kwenye ule mtazamo wake, kwenye vile anavyosema. Kumbe adui alikuwa ni nyuma yake. Kuna madhabahu ilikuwa imeshamvaa Petro, lakini Petro alikuwa hajajua. Sasa wewe unapoona hakuna amani, hakuna furaha, kuna madhabahu za kifamilia zinazosimama kukwamisha na kuzuia. Ndio maana unakuta familia imegawanyika vipande vipande. Sio kwamba kaka yako hapendi kuongea na wewe, sio hakuna mtu ambaye anaweza akamchukia ndugu yake, hakuna mtu ambaye anaweza akamchukia from nowhere. Watu wangapi, marafiki wangapi unagombana nao lakini unapatana nao? Kuna watu wangapi wanakudhi lakini huwachukii kiwango ambacho unamchukia ndugu yako. Nini kinatokea? Adui yuko nyuma ya hiyo kesi. Adui anafurahia kuona hiyo vita, adui anafurahia kuona mna mapambano, adui anafurahia kuona kwamba hampatani, adui anafurahia kuona huo uharibifu, adui anafurahia kuona hayo mafarakano yanaendelea. Kwa hiyo adui ndiye anasimama na kuwainua watu wa karibu ya familia yako, watu wa ndani ya familia. Adui anawatumia kwa ajili ya kuua maono ambayo tunayo. Sikiliza mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza. Kuna mtu ambaye anaitwa Yusufu, mnamfahamu ya kwamba Mungu alisema na Yusufu kwamba Yusufu atakuwa kiongozi mkubwa wa nchi na atawatawala ndugu zake. Madhabahu za familia ya Yusufu ziliinuka kwa kuwatumia ndugu zake Yusufu. Zikawatumia ndugu zake Yusufu, wakamchukia Yusufu, wakampaka, wakamuuza, wakampeleka akaenda kuteseka. Sio wao walipenda. Kwa hali ya kawaida huwezi kumchukia ndugu yako kwa kiwango kile. Mimi na wewe tunaelewa hapa. Kwa hali ya kawaida haiwezekani ndugu yako akuambie ya kwamba yeye atakuwa kiongozi na atakutawala, wewe umchukie kwa kiwango cha kumuuza au kwa kiwango cha kutaka kumuua, isipokuwa kama kuna nguvu nyuma yako ambayo inafuatilia, inakusukuma, ndio utajikuta unafanya kitu ambacho hata wewe mwenyewe utashangaa. Baada ya maombi haya kuna watu watafunguka akili zao na wataona hivi kuna sababu ipi ya msingi ambayo ilikuwa inanifanya mimi nisipatane na ndugu yangu, mimi nisiongee na ndugu yangu, mimi nisikae sawa na ndugu yangu. Kuna sababu ipi ya msingi? Hakuna sababu yote ya msingi isipokuwa kuna madhabahu za kifamilia zinainuka kutaka kuua. Kwa hiyo vita ya kwanza utakayokutana nayo kwenye maisha yako ni ile madhabahu ya familia yenu, ni ile miungu ya familia yenu, ni ile misingi ya kifamilia, ni yale maroho ndani ya familia. Hiyo ndio vita kubwa ambayo utakutana nayo ya kupambana na kutaka kukuzuia wewe usifanikiwe. Ndio maana mara nyingi sana nimewaambia watu, kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, jambo la kwanza ni kuiangalia familia yako. Iangalie familia yako jinsi ilivyo. Je, kuna mtu yeyote alishafanikiwa kwenye familia yangu? Kuna mtu yeyote alifika hatua anazotaka kufika? Kuna mtu amefanikiwa kwa viwango ambavyo nataka kufanikiwa? Kama hakuna, uwe na uhakika kwamba kwenye familia yako kuna madhabahu za hiyo familia ambazo hazitaki watu wainuke, hazitaki watu wafanikiwe, hazitaki watu wasogee, hazitaki hiyo familia yako iinuke na kufika viwango vikubwa. Na hapo ndipo tunakuja kwenye jambo la msingi sana ya kwamba tunahitaji kufanya maombi maalum ya kuvunja, ya kuharibu, ya kung'oa zile madhabahu za kifamilia ambazo zinatuzuia sisi. Kwa hiyo kuna madhabahu za familia ambazo zinazuia usiinuke, zinazuia usifanikiwe, zinazuia usisoge mbele, zinazuia uchumi wako usistawi. Angalia uchumi wa familia nzima ukoje, angalia familia nzima ikoje, kwa sababu ile madhabahu ya ile familia ndio inashughulika na kusimamia vitu vya kifamilia, inasimamia. Sasa hiyo madhabahu ya kifamilia imejaa uharibifu.
Ni madhabahu za kichawi, ni madhabahu za uganga, ni madhabahu za ushirikina, ni miungu mingine, ni madhabahu za matambiko, ndizo ambazo zimeshikilia familia zetu, ni madhabahu za mababu zetu, ni maagano yao yaliyoshikilia familia zetu hata hivi leo. Ndio maana utakuta kuna magomvi, ndio maana utakuta kuna mafarakano, ndio maana utakuta kuna vita, ndio maana utakuta chuki zimejaa ndani ya familia zetu, ndio maana utakuta umasikini, ndio maana utakuta hakuna kufanikiwa, ndio maana utakuta hakuna kuinuka, hakuna kusonga mbele, hakuna kusogea. Shida ni nini? Ni madhabahu za familia zimesimama kuzuia familia zisifanikiwe. Madhabahu za miungu mingine, madhabahu za kichawi ndani ya familia zetu zinakwamisha na kuzuia. Nataka nikukaribishe mtu wa Mungu ambao unanisikiliza wakati huu. Nataka nikukaribishe kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia. Wewe ambao unasikia kiu, wewe ambao unasikia mzigo, wewe ambao unatamani kuona familia yako ina amani, wewe ambao unatamani kuona familia yako ina umoja, wewe ambao unatamani kuona familia yako ina mshikamano, wewe ambao unatamani kuona watoto wako wakiwa na amani na furaha, wewe ambao hutamani kuona chuki, hutamani kuona chuki kwa watoto wako, hutamani kuona mafarakano, hutamani kuona magomvi, hutamani kuona watoto wako wakimwagana damu, hutamani kuona watoto wako wakipita bila kusalimiana, hautamani kuona watoto wako wakiishi kama vile ni maadui, kaka na dada, mtoto mdogo na mkubwa wanaishi kama ni maadui. Na saa nyingine unakuta watoto ni wadogo kabisa, wana miaka 10, wana miaka 5, hawazungumzi, wanachukiana, hawapendani. Unajiuliza ni nini, ni nini? Hizo ni dalili mbaya, watu wa Mungu ambao mnanisikiliza. Tunahitaji kusimama kutafuta ukombozi wa familia zetu. Tunahitaji ni nani atakayesimama ili asimame na kuomba kwa ajili ya familia. Wiki iliyopita imani kwenye hema la maombi Sinza pale tuliwauliza maswali kwamba hivi wewe kama mzazi unanisikiliza, una watoto wako, au wewe ambao unanisikiliza, mara ya mwisho kumpigia ndugu yako simu ni lini? Mara ya mwisho kuongea na ndugu yako ni lini? Maongezi ya furaha, maongezi ya amani, maongezi ya kucheka. Mara ya mwisho kukaa meza moja mkala na kunywa na ndugu yako ni lini? Mara ya mwisho kumtembelea ndugu yako, ukaenda nyumbani kwa dada yako, ukaenda nyumbani kwa kaka yako, kwenda kumuona ndugu yako ni lini? Mara ya mwisho umekwenda ukapeleka watoto wako wakacheze na watoto wa kaka yako na watoto wa dada yako, mara ya mwisho kufanya hivyo ni lini? Ni lini tulifanya hivyo? Kuna umoja kwenye ndugu na familia zetu, kuna umoja kwenye familia zetu, kuna amani kwenye familia zetu, kuna ushirikiano. Au unaona watoto wa ndugu yako ni maadui, familia ya ndugu yako ni maadui, hauwezi. Unaweza kuwa family friend na watu wengine, unaweza kupeleka watoto ukawatoa out na watu wengine, lakini ndugu zako wako hapa mjini, ndugu zako wako hapa Dar es Salaam, lakini huwezi hata kuchukua watoto wako wakaenda. Wala hawa watoto hawajuani, wala hawa watoto hawapendani, wala watoto, fikiria mtoto wako ampendi mtoto wa dada yako, hampendi mtoto hawana upendo huo, hawana amani. Tunatengeneza kizazi cha aina gani? Tunatengeneza ndugu wa aina gani? Nataka nitoe wito huu, mtu wa Mungu unayenisikiliza, tafuteni amani kwenye familia, tafuteni amani. Na hiyo amani nazungumza kwamba hebu tutafute kuwa na amani. Maandiko yanasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Mungu ana sababu ya kwa nini ulizaliwa na huyo ndugu yako. Mungu ana sababu kwa nini ulizaliwa na huyo kaka yako. Mungu ana sababu za kwa nini mmezaliwa hivyo mlivyo, ninyi mkawa ndugu wa damu. Hata kama uwe na mtu mwingine wa namna gani, hawezi kuwa ndugu yako wa damu. Na saa nyingine tunajifariji, tunasema huyu ni rafiki yangu kuliko ndugu, huyu ananipenda kuliko ndugu zangu. No, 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 don't. Usijifariji bila sababu. Ndugu zako wa damu ni ndugu zako wa damu, na Mungu aliruhusu wakazaliwa. Haukuchagua uzaliwe na yupi, ni Mungu aliamua. Tambua kwamba kuna kusudi la Mungu la wewe kuzaliwa na hawa ndugu zako wa damu. Nataka hatua ya kwanza tunayochukua ni hatua ya kiroho, hatua ya kiroho ya kuwaombea ndugu zetu wa damu, hatua ya kiroho ya kufunga na kuomba kwa ajili yao. Kesho Ijumaa tufunge, Jumamosi tufunge, Jumapili tufunge. Unafunga kuombea nini? Kuvunja na kuharibu madhabahu zote za kifamilia, madhabahu za miungu ya familia zinazoleta au zinazosababisha magomvi, mafarakano, chuki, uadui, kumwagana damu, roho za umasikini ndani ya familia. Vunja, ng'oa, haribu hizo madhabahu. Sasa tunapoomba haya maombi siku tatu za kuvunja hizo madhabahu, amani itachipuka, amani itatokea. Tunavunja hizo madhabahu na kuwatoa watoto wako kwenye hizo madhabahu na hiyo misingi. Tunatamka amani, upendo na mshikamano ndani ya familia yako. Tunapovunja hizo madhabahu na hayo maagano, watoto wako watapendana, watoto wako watakuwa na amani, watoto wako watakuwa na ushirikiano, watoto wako watakuwa na mshikamano.
Nataka nikukaribishe mtu wa Mungu kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia. Muda wetu umekwenda, muda wetu umekwenda, lakini nataka nikukaribishe kwenye hema la ukombozi wa familia kesho Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili na wiki tuko pale kwenye hema la maombi Sinza kwa Remi. Njoo pale Sinza kwa Remi, unashuka kituo cha Sinza kwa Remi. Wale mlioko Dar es Salaam, shuka kituo cha Sinza kwa Remi, utaona Azania Hotel. Fuata barabara ya Azania Hotel na mbele yako, mbele ya ile barabara ya Azania Hotel, shuka nayo, mbele yako utaona hema la maombi ya ukombozi wa familia liko mbele yako na utaliona pale. Hema la maombi ya ukombozi wa familia Sinza kwa Remi, utaona Azania Hotel, fuata ile barabara ya Azania Hotel na mbele yako utaona hema la maombi. Niandikie kama unapotea, tuma ujumbe kwenye hiyo namba ambayo nitakutajia. Niambie tu mtumishi, kesho nitakuja imani, au tutakutana imani, tukutane imani kesho, tukutane imani kesho. Nitumie tu ujumbe huo unaosema tukutane hemani kesho. Na unapokuja pale hemani kesho, njoo na majina ya ndugu zako, andika majina ya ndugu zako, andika majina ya watoto wako. Maanake watoto wako kama wako wanne, kama wako watano, kama wako sita, wale ni ndugu. Tunatakiwa kuwaombea wawe na amani, wawe na upendo, wawe na umoja, wawe na ushirikiano, wawe na mshikamano. Tunatakiwa kuwatenga na zile madhabahu za kifamilia ambazo zina lengo la kuwakwamisha na kuwarudisha nyuma. Kwa hiyo njoo na majina yako ya ndugu zako na majina ya watoto wako pale Sinza kwa Remi kesho. Lakini kama uko mbali, uko nje ya Dar es Salaam, uko nje ya nchi, nitumie majina hayo kwenye namba ambayo nakutajia. Tuma kwa njia ya WhatsApp, niandikie, niambie mtumishi, familia yangu ni hawa, ndugu zangu ni hawa na watoto wangu ni hawa, ili tuwaweke kwenye maombi, tuendelee kukuombea. Na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Na namba ya simu ni 0718 51 14 17, 0718 51 14 17. Mungu mwema akubariki na kukuinua na kutakia baraka na neema na kibali cha Mungu kwako na kwa familia yako. Amen.